Vipi, mimi naitwa Shideni kwa maeneo ya Mwenge sokoni. Kama tunavyojua tu katika msimu wa mapenzi shata shata, lakini kupitia ile tamthilia ya Sarafu ambayo inaonekana kupitia DSTV channel 160 Maisha Magic, lazima tujue mambo yanaendaje. Tamthilia ya Sarafu ni kitu gani ambacho nakipenda?
Injinia Sanga aliwekewa dawa na mke wake ili apate kulisi hizo mali. Sasa matokeo yake amefeli. Mzee Singa akarudi katika hali yake. Kwa kweli mimi nimefurahi sana.
Ya Mzee Sanga namkubali, mke wake mwekea sumu, mwenyewe akashtuka pale kwamba hapa kuna kitu kinachezeka pale. Akasema siri, wanawake sio watu. Kuna muda na muda tu anaweza kukutoa duniani kwa kitu kidogo yani.
Pale alipopewa sumu tukitegemea kuwa tutampoteza, lakini sasa hivi tunamuona amerudi upya na mke wake ndo anachanganyikiwa sasa hivi. Ndio.
Janet alionyesha anamjali sana baba yake kwa sababu kutokana na matatizo aliyokuwa nayo baba yake alionyesha kumjali, japokuwa mama yake wa kambo alikuwa hapendi sana kumuona nani anajishughulisha na baba yake.
Janet mwanamke mrembo mzuri, alafu ni mwanamke ambaye aliweza kumhudumia baba yake kipindi amejifanya mlemavu. Ko ndo kitu ambacho kinanivutia. Ko Janet akiingia kwenye 18 zangu naoa.
Na ukizingatia ndo msimu wenyewe wa mapenzi shata shata.
Lazima nioe, lazima nioe.
Kuna kitu ambacho sijakipenda pale, kama kumuona Bibi Sandra alimwekea mume wake sumu kwa kutajia kwamba afariki kwa kutamani mali zake. Mambo ya Mungu ni mengi, muda wake haukufikia. Yaani kikweli wanawake tujifunze mambo kama, usipende kutamani vitu ambavyo hatuna uwezo navyo.